Kwingineko, mzozo wa ardhi katika eneo la Mole mtaani Dandora umesababisha uvamizi kwenye kiwanda kimoja cha mifupa na ngozi na kusababisha uharibifu mkubwa wa mali. Wamiliki na wakurugenzi wa kiwanda hicho wanasema mzozo huu umekuwepo kwa muda, ila wakiwa wapangaji hawaelewi ni vipi walilengwa kwa kuharibiwa mali zao na kuacha wakikadiria hasara ya mamilioni ya fedha. Na baada ya kutishia kukifunga kiwanda hicho, zaidi ya vijana 50 waliokuwa wameajiriwa kiwandani humo wanakodolea macho ukosefu wa ajira.
They broke the whole perimeter wall. They broke some of the building. And they were very clever. With all the big machinery we have here, which you can't carry, they need cranes. They destroyed all the electrical parts of them, so none of them can work. We employ 45 to 50 people, depending on our workload. We've been to CID on Kiambu Road, the headquarters, last year. We gave them all the documents from the last incident, which was minor compared to this. I think a few people were arrested, but then the people on the ground are not the people responsible, isn't it? They're just the tool. The people behind the actual breaking or the masterminds are the bigwigs, if you want to call them. If there's no law for investors like us, there's no point to work here. We close. We can't work for 20 years and then have it all demolished.
Serikali imetakiwa kuunda mazingira mema ili kuwaruhusu wabunifu na wazalishaji wa viwanda humu nchini kubobea kwenye sekta mbalimbali. Vuguvugu moja la wabunifu wachanga na wazalishaji wa viwanda maarufu kama Yes to Wealth limesema japo Kenya ipo kwenye nafasi nzuri ya kushamiri kwenye sekta ya kuzalisha, sera duni za serikali zimeendelea kurudisha nyuma juhudi za sekta ya uzalishaji nchini.
This person to win a car today.
I want to recognize the presence of our DJ who is going to lead us with
Jaribu. Try me. Dare me, oh Lord. I'm your God. So try.
To where?
Our research revealed the following interesting data. The health industry is worth over 10 trillion US dollars. Did you hear that? The coffee beverage industry is worth over 500 billion US dollars. The manufacturing industry in Kenya contributes only to 11% of our economy due to lack of raw materials. Not many individuals are capable of venturing to manufacturing, yet it's the industry that can create as many opportunities as possible in the society. Everyone tends to want to be a consumer because it looks like it is very hectic to do manufacturing.
Kwingineko, siku ya shirika la Msalaba Mwekundu duniani iliadhimishwa kwa mtindo wa kipekee hapo jana katika kaunti ya Turkana, ambapo wanachama wa shirika hilo walishiriki zoezi la kunadhifisha mji wa Lodwar wakiongozwa na mwakilishi wa shirika hilo kaunti ya Turkana Roy Bett. Wanachama hao kadhalika wamehamasisha wenyeji kutoa msaada wa damu.
We are doing a blood drive activity together with the MOH, the blood bank department, and we've done a number of town cleanups around the town, and we've also done some donations of dignity kits to the Kenya prisons.
Kwa sasa kuna uhaba wa damu katika vituo vyote vya kuongezwa damu katika gatuzi letu la Turkana. Hivyo tumechukua hii fursa pamoja na wana Msalaba Mwekundu kuweza kutafuta watu wa kutoa damu ili ikaweze kupunguza pengo ambalo limekuwepo katika vituo vyetu.
Kwa miaka mingi sasa, jamii imekuwa ikiamini kuwa kuna kazi zisizo za heshima. Vilevile kuna kazi ambazo zinaaminika kuwa ni za wanaume na zingine ni za wanawake. Catherine Njenga amekuwa akifanya kazi katika sekta ya kuhifadhi maiti ndani ya hospitali ya Nairobi Women's. Mwanahabari wetu Chebet Birir anaangazia jinsi alivyoingia katika kazi hiyo na ni nini kinamfanya azidi kuipenda.
Kazi ya kuhifadhi maiti mara nyingi huonekana kama mwiko, lakini Catherine Njenga ana maoni tofauti. Ameifanya kazi hii kwa miaka 3 sasa baada ya kuwa mwalimu wa chekechea kwa miaka 15.
When my dad passed, he was in a certain facility whereby I did not really like the way they kept him at that particular time. So when we transferred him to KU, the reception we got at KU was very awesome. So I was like, okay, so this job can, Wamama pia can go for it. So I asked one of the ladies and she told me, yes, you can go for training.
Kama vile inatarajiwa, familia yake haikuwa sawa na uamuzi wake hapo mwanzoni, lakini Catherine alisisitiza kuwa kuhifadhi maiti ni wito wake. Anajihisi kuwa yuko nyumbani.
At first they thought I was crazy.
Since that was her vision and that was her dream, we had no choice other than to accept it.
Hili ni chumba cha kuhifadhi maiti cha Nairobi Women's, pahali ambapo Catherine anafanya kazi. Anatueleza mchakato wa kazi yake ya kila siku.
We use this stretcher to carry the body from the entry point. Then once we receive the body, we put it here for the family to view and identify. These are our slabs where we work on. Actually, this is an embalming lab. We do autopsies here, that is the postmortems and the embalming. So we use this, it's called gravity cannulation. There is a powder form we use, it's called eosin. So we use 10% of formalin, and then I mix with this. Because once I embalm, I will replace blood with the formalin. I use this pipe. This one is the one which is going to transport the formalin from the container to the body. And then we leave that body to dry for overnight or a day, and then we put it in the cold room. For example, if the body is leaving tomorrow, I'm supposed to remove that body today. I wait for it to thaw. At around 3, 4, I dress now my body. I wash my body again and I dress it. Yes. After that, there is paperwork. I have to ensure that they have cleared from, if they were from the hospital, they have to clear from there and they have the proper documents for dispatch. And then I transfer. After I've dressed my body, I've groomed my body, I put it in the coffin for the following day for the relatives to come and pick their loved one.
Kazi yake Catherine haijakosa changamoto, lakini changamoto hizi zimemfanya kuwa mcha Mungu zaidi na hata kumpa motisha ya kuendelea na kazi yake.
The only time we face difficulties is that time of denial. Yes, but at the end of the day, the time when the body is here, by the time wanakuja kuchukua, at least wako, you feel that they okay, even if it's not 100%, at least 50-50 they have accepted the way situation is.
Catherine anatamani kwamba angejua kuhusu kazi hii mwanzoni kabla hajaingia katika ualimu. Aidha, anafurahia kuwa yupo katika kazi anayoipenda kwa dhati.
Do you know how many families I comfort in a day? That is what I love doing most.
Naam, ama kweli mchagua jembe si mkulima. Taarifa ambayo imeandaliwa na Chebet Birir na kutiwa sauti na Gloria Milimo. Naomba kulikunja jamvi mtazamaji, lakini mwendo wa saa 11 ni kipindi Dau la Elimu na Mwalimu Frank Otieno atakuwa anaangazia swala la malezi na nidhamu. Saa 12 ni mhariri Paul Nabiso na kipindi Siasa za Kanda. Mimi nitarejea mwendo wa saa 1 na mengi zaidi. Endelea kutazama KTN News.